Bana, ni time nyingine tena, mimi naitwa Karene Sani Mzuzuri, kama kawa kama D kama Dawis, tunakutana hapa kupiga story nyingi sana, na leo nina maneno machache mno. Moja kati ya maneno ambayo natamani kusema ni kuhusu Rayvanny V Van Boy. Bana, unajua sasa hivi tukija kwenye upande wa digital na nini, wasanii wengi inawalipa na inawafanya pia wabadilishe maisha yao na kuishi maisha ambayo yalikuwa labda ni ndoto na nini na vitu kama hivyo. Rayvanny ameposti ndinga yake mpya Rolls Royce. Kama unakumbuka, msanii pekee ambaye anamiliki Rolls Royce ni Diamond Platnumz. So right now pia Rayvanny V Van Boy, CEO wa Next Level, ameposti video kwenye Instagram page yake kwamba amenunua ndinga mpya aina ya Rolls Royce, na tunajua hii gari ni ya thamani sana, lakini pia kumekuwa na maswali mengi sana kwa mashabiki kuuliza Rayvanny ni kweli anaweza kamiliki gari yenye thamani kubwa kama Rolls Royce, kwa sababu wote tunajua kwamba Rolls Royce ni gari ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz. Ana ile gari ya Rolls Royce ile ya blue ile, na kulikuwa kuna maneno kadhaa baadaye yakatokea kwamba bwana gari ya Diamond Rolls Royce ile ni fake na nini. Mmoja kati ya mtu maarufu kutokea Kenya kule ambaye sitaki kumtaja jina, lakini sasa hivi sasa Rayvanny Vanny Boy ameposti na kuonyesha kwamba sasa hivi anamiliki Rolls Royce na kuthibitisha hilo pia jana kulikuwa kuna tuzo pale TMI, and then Rayvanny akaja nalo hilo gari kama ile kuonyesha kwamba bana sio vitu vya mitandaoni, kwa sababu kulikuwa kuna maneno mengi watu wakiwa wanasema bana, sio kweli, inawezekana na nini, Rayvanny amefeki na nini, sio kweli. So Rayvanny anaingia kwenye moja kati ya wasanii ambao wanamiliki ndinga kali, na hicho ndio kitu ambacho pekee sisi kama mashabiki zake inabidi tukijue, lakini pia anatuthibitishie kwamba mziki wa Tanzania unafanya vizuri pia kimauzo. Tunategemea kuona mafanikio mengi sana kwa wasanii, kwa sababu kulingana na kile ambacho sasa hivi kinaendelea, utandawazi umekuwa ukiwasaidia sana wasanii kwenye kufanya kazi zao za mziki, lakini pia kuuza kazi zao nyingi za mziki, na hiyo pia inapelekea mpaka wasanii kutengeneza pesa nyingi kupitia huo mziki ambao wanaofanya. So kwa hichi ambacho amekifanya Rayvanny ama Vanny Boy, CEO wa Next Level, ni kuonyesha kwamba wale wote ambao wanapambana juu ya mziki basi waamini kwamba mziki ni biashara kubwa na inaweza kubadilisha maisha yako kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu kwa msanii tu kibongobongo kumiliki gari kama Rolls Royce ambayo ina thamani zaidi ya bilioni 1 na point kadhaa si jambo dogo. Haswa haswa sisi tunazungumzia huku East Africa, kwa pesa kama bilioni 1 kuichoma kwenye gari, unaweza kaelewa ni kwamba ni namna gani ambavyo mziki umeshika hatama hapa Tanzania. So Rayvanny kwa sasa hivi tumuite CEO anayemiliki gari jipya Rolls Royce, na ameshare baadhi ya video tofauti tofauti akionyesha kwamba tayari hiyo gari tayari iko Tanzania, na kama nilivyokuambia kwamba jana kwenye tuzo za TMI amekuja nalo kwenye tuzo kuonyesha kwamba ni namna gani, kwa sababu Watanzania wengi tunaamini kwamba wasanii wana fake juu ya kumiliki vitu kama hizo story ambazo nimekwambia nyuma hapo kuhusu Diamond kwamba bwana Diamond gari yake Rolls Royce ni fake na nini, kulingana na story ambazo tulikutana nazo kwamba kuna baadhi ya watu wanasema kwamba gari ya Diamond ni gari fake, lakini sasa hivi sasa imekuwa ni normal stories kulingana na kile ambacho kinafanyika. Wasanii kumiliki vitu vya pesa nyingi ni kitu kidogo sana. Kama unakumbuka Rayvanny kipindi fulani pia alifanya video and then akaliunguza gari fulani kwenye video yake, watu wakaona kama na fake na nini.
Ilikuwa ni Crown nadhani kama si Mark X aliunguza kwenye video yake moja wakati anatengeneza set watu wa location watakuwa wananyelewa. So right now sasa hivi Rayvanny anamiliki gari kubwa, gari zuri, gari like tunasema kulingana na mziki ambao anafanya labda na hadhi yake, anadhani kwamba anastahili kumiliki Rolls Royce. So sio tena Diamond tu peke yake, tumhesabie pia Rayvanny ni msanii wa pili kumiliki gari lenye thamani kubwa pia ukimtoa Diamond. Hongera kwako Rayvanny, tunategemea kuona mengi mazuri kutoka kwako. Huu ni mwanzo mzuri kwa wasanii kuendelea kuinvest kupitia mziki wao.